Katika moja ya mahojiano yake, mwanamuziki Akon alidai kuwa wanamuziki wengi hawana pesa na wao ni watu wa mwisho kabisa kupata pesa kutoka kwenye mapato ya kazi zao, na hii ni kwa sababu wanamuziki hawa huwa chini ya kampuni ambazo zinawasimamia kwa kila kitu. Kauli hii inaungana na kile alichokisema mwanamuziki Kodak Black alipokuwa kwenye mahojiano na kipindi cha The Breakfast Club, ambapo alisema kuwa yeye hana hela na hata hela anazozionyesha katika muziki na cheni za gharama anazovaa ni mali ya kampuni. Hii inaweza kuonekana kama utani, lakini wacha nikuthibitishie kwa kukupa orodha ya wanamuziki ambao walikufa na madeni makubwa. Leo sihitaji mtu wa subscribe, nahitaji like yako tu kwenye video hii. Mimi naitwa Justin Shedi. Sasa twende kazi. Namba 1, Michael Jackson. Watu wengi hawaamini kile inapodaiwa kwamba Michael Jackson alikufa akiwa kwenye deni kubwa sana, na hii ni kwa sababu Michael ni mmoja kati ya wanamuziki bora kuwahi kutokea ulimwenguni, aliyeleta mapinduzi katika tasnia ya muziki wa pop na kuuza mamilioni ya nakala za album, huku akiwa na maonyesho yaliyojaza maelfu ya watu. Kupitia vyote hivi, Michael Jackson alipata utajiri wa mamilioni ya dola ambayo pengine yangeweza kuliwa mpaka na vitukuu. Hata hivyo, mpaka kufikia wakati wa kifo chake mwaka 2009, Michael Jackson alidaiwa kuwa na deni la dola milioni 500 za Kimarekani. Inaelezwa kwamba licha ya kuingiza pesa nyingi kupitia kazi zake za sanaa, shida za kifedha za Michael Jackson zilitokana na maisha ya kifahari kupindukia aliyokuwa akiishi, lakini pia alipoteza pesa nyingi kwenye kesi zilizokuwa zikifunguliwa dhidi yake, ikiwa ni pamoja na kesi za unyanyasaji wa kingono kwa watoto. Kwani licha ya kufutiwa mashtaka katika kesi hizo, Michael Jackson alikuwa akilipa ada kubwa sana ya uendeshaji wa kesi, lakini pia alikuwa akiwalipa watu waliomshtaki. Michael pia alinunua eneo kubwa sana ambalo alikuja kuliita Neverland, eneo ambalo liligharimu mamilioni ya pesa kwa ajili ya matengenezo, na sehemu kubwa ya pesa hiyo iliyotumika alikuwa amekopa. Ukiachana na hilo, Michael Jackson alipenda sana kukusanya vitu vya kale na vitu vya sanaa vyenye thamani kubwa. Hii ilimfanya akatumia pesa nyingi sana huko. Inaelezwa baadhi ya madeni yaliyokopa yalikuwa na riba kubwa kiasi kwamba kila mwaka alikuwa anapoteza dola milioni 30 za Kimarekani kwenye riba tu ya madeni hayo. Baada ya kufariki, inaelezwa kuwa wadeni 30 walijitokeza, lakini uzuri ni kwamba baada ya kifo chake kazi zake za sanaa zilianza kuingiza pesa nyingi sana. Lakini pia kuna makampuni mengi yaliyoingia mkataba wa kufanya kazi kwa kutumia brand ya Michael Jackson, kuanzia kuuza mavazi, midoli, picha pamoja na muziki wake. Hivyo kutokana na mapato yaliyoingiza mpaka kufikia mwaka 2016 madeni yote yakawa yamelipwa, na mpaka sasa Michael Jackson anaongoza kwa kuingiza pesa nyingi kila mwaka kuliko mwanamuziki yoyote aliyefariki. Namba 2, Whitney Houston. Whitney Houston ni mmoja kati ya wanamuziki mashuhuri na waliofahamika zaidi katika kizazi chake. Nyota huyu alifariki mnamo mwaka 2012 baada ya kuzama kwenye bathtub akiwa hotelini huko nchini Marekani. Licha ya kupata mamilioni ya dola kutokana na albamu zake, matamasha pamoja na filamu, hali ya kifedha ya Whitney Houston ilikuwa mbaya sana siku za mwisho za uhai wake. Maisha yake ya kifahari pamoja na matumizi ya madawa ya kulevya kupindukia yalimaliza utajiri wake huku anaangalia. Inaelezwa kuwa Whitney Houston alikuwa na matumizi mabaya ya pesa kupita kiasi. Alikuwa akipenda kununua nguo ghali za wabunifu na kuishi katika hoteli za kifahari. Yote hayo yalichangia anguko lake la kifedha. Maisha binafsi ya Whitney Houston pia yalichangia kwa kiasi kikubwa kumwingiza katika matatizo ya kifedha. Kuvunjika kwa ndoa yake na Bobby Brown ilikuwa sababu ya hali halisi ya uchumi wake kuwa wazi. Katika karatasi za talaka mwaka 2007 ilionyesha kuwa nyota huyu ambaye aliwahi kuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 250 alikuwa amebakiwa na dola 40,000 tu katika akaunti yake ya benki na dola 250,000 katika stocks. Lakini pia katika nyumba tatu alizokuwa amenunua bado alikuwa anadaiwa madeni makubwa, kwani hakuwa amemaliza malipo. Haya yote yaliwashangaza sana watu. Katika miaka iliyofuata, Whitney Houston alieleza kuwa pesa yake nyingi iliishia kwenye kufanya pati kwa ajili ya marafiki zake. Anadai wakati wa ujana wake aliwekeza nguvu kubwa katika kazi, lakini kadri umri wake ulivyoanza kuongezeka, ilifika wakati akili yake ikahamia kwenye starehe tu. Alisema ilikuwa kawaida kuwafanyia pati rafiki zake na alizifanya kwenye mahoteli makubwa, lakini pia kulikuwa na gharama za kisheria ambazo alikuwa akiwalipa mawakili, ikijumuisha pesa za dhamana kwa ajili ya mumewe Bobby Brown.
Wakati matumizi yake ya pesa yakiongezeka, kazi zake zilianza kupungua, kwani jina lake liliandikwa na kutajwa kwenye vyombo vya habari kwa mambo ambayo hayakujenga brandi yake kibiashara. Whitney Houston aliandikwa zaidi kuhusiana na uraibu wake wa matumizi ya madawa ya kulevya pamoja na drama za ndoa yake, vitu ambavyo havikumsaidia kibiashara. Haikuchukua muda, alianza kupoteza sauti yake ya kuimba na kulewa wakati wa matamasha yake. Hivyo kutokana na pesa kupungua, Whitney Houston akageukia kukopa ili kuweza kuyahudumia maisha yake ya anasa. Kama ilivyo kwa familia nyingi za Kiafrika, Whitney Houston pia alikuwa akihudumia familia na ndugu zake, ikiwemo baba yake ambaye mwisho wa siku walipelekana mahakamani kwa kudaiana pesa. Kwa bahati mbaya, baba huyu alifariki dunia mwaka mmoja baada ya kesi hiyo kuanzishwa na kesi ikafutwa. Lakini kutokana na namna walivyogombana na baba yake, Whitney Houston hakwenda hata msibani kumzika baba yake. Kama ilivyokuwa kwa Michael Jackson, pesa zilizotengenezwa na brandi ya Whitney Houston ziliweza kulipa madeni yote. Namba 3, DMX. Huyu ni mmoja kati ya wanamuziki wakubwa wa kufokafoka kuwahi kutokea nchini Marekani. DMX ambaye jina lake ni Earl Simmons alifariki mnamo tarehe 9 Aprili mwaka 2021 baada ya kupatwa na shambulio la moyo lililodaiwa kusababishwa na kujioverdose madawa ya kulevya aina ya cocaine. DMX katika wakati wake alikuwa na mafanikio makubwa sana, kuanzia katika muziki mpaka kwenye filamu. Akiwa kwenye kilele chake, DMX alikuwa na utajiri wa dola za Kimarekani milioni 100, na hiki ni kipindi cha mwaka 97 mpaka 2005. Licha hayo yote, siku za mwisho za maisha yake hazikuwa vile ilivyotegemewa. Licha ya kutokuwa na pesa kabisa, DMX hakuwa na nyumba wala kitu chochote anachomiliki, lakini pia hakuandaa usia wala maandishi ya nani apate nini kwenye yale yaliyosalia. Nyota huyu alikuwa na watoto 15 ambao wengi alitakiwa kuwalipa mama zao pesa za matumizi, yaani child support, lakini kutokana na hali yake ngumu hakuweza kulipa, hivyo akajikuta akipambana na vyombo vya kisheria na hata kwenda jela. Inadaiwa nyimbo zake na kazi sanaa alizofanya zina thamani ya dola za Kimarekani milioni 17, lakini shida ni kwamba hakukuwa na usia wala hakuandaa msimamizi, jambo lililofanya watu waliobaki kuanza kuburuzana mahakamani. Asante kwa kutazama video hii. Niandikie maoni yako kwenye sehemu ya comment. Mimi naitwa Justin Shedi na kutakia wakati mwema, na tukutane tena kwenye video nyingine.